Tunaendelea tena na nguo yetu ambayo ni kaunda suti. Tumeishia sehemu ambayo tulikuwa tunatengeneza zile looks like kwa ajili ya kudecorate hapa mbele kwenye kaunda suit. Kwa hiyo hebu twende tuone namna gani tutafanya. Kwa hiyo sisi kwa ndani tutaweka hii dark blue kama hii. Kwa hiyo tutaangalia hii tutaifanya iwe inchi 2.5 ili huku ifichike na huku ifichike. Kwa hiyo urefu wetu hapa tutafanya 10 kwa sababu tutaiacha huku, sorry 10, 9.25. Tutafanya huku izidi kidogo na huku izidi kidogo. Kwa hiyo tutakata kwanza kakitambaa ambacho kana hiyo inchi 2.5 afu kwa 10. Sawa ndugu zangu. Kwa tutachukua rula yetu kabisa ya kidijitali. Tukishachukua rula, tutakuja tutapiga mstari wetu ambao umenyoka kabisa. Mstari kisha nyoka kabisa, tumesema tutachukua urefu 9.25. 9.25 hii hapa. Hapa nimekunja mara mbili ili tupate viwili kwa sababu vipande viko viwili huku na huku. Bado tutapata pia na vya mfuko. Kwa hiyo tuanze kwanza vya vipande hivi vya mbele. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tutakata kwa kufuata mstatili. Tukishamaliza hapo tutachukua vitambaa vyetu vile vya mbele tutakibandika hapa kati. Unaona hapa kati. Tukishakibandika hapa kati tutachukua hemming tape. Hemming tape yote kabisa, yote kabisa, yote. Yote kabisa, yote mzee baba, mzee baba. Kwa hiyo tutachukua hemming tape yetu hapa. Tukishachukua hemming tape yetu hapa, tutaibandika kwa huku juu na hapa katikati ili isiwe na malinda kwa ndani. Na hapa mwisho pia namna hiyo. Kuwa tu makini sana, hii ni step by step namna ya kushona detailed safari suit. Kwa hakikisha ile hemming tape yako imeshika vizuri namna hiyo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunaiweka somewhere ambayo itaturahisishia kuiona au kuifikia. Alafu pia tunachukua nyingine ya upande wa pili kwa sababu ziko mbili, the same pia tutafanya hivyo hivyo. Tutaweka mwanzoni hapa, tutaweka pia hapa kati, tutaweka pia na mwishoni.
namna hiyo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunaendelea, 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 tunatengeneza tena za mfuko. Mifuko pia tutatengeneza the same kama tunavyotengeneza hiyo mifuko, pia lazima tuitengeneze unyama namna hiyo. Kwa hiyo upana wetu ni inchi 8, inchi 5.5, inchi 7.5. Tutakata hapo, kisha kata hapo, tutatengeneza tu fresh ambazo zina finishing nzuri. Kwa jaribu kuangalia, yani huwa anasisitiza sana usafi. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, hii pia tutaikata hivi kwa ajili ya kuturahisishia vya kugeuzia pale juu. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutatafuta canvas yetu. Tutatafuta canvas yetu kidogo inapelea, lakini sio mbaya. Tunaweza tukafanyia maneuvers hapo. Kwa hiyo ukishamaliza kukatia hivyo, kikubwa natakiwa ijaze, ila kwa sababu mimi nimepelea ndio maana unaona sija, lakini wewe hope tuko nayo ya kutosha. Kwa hiyo unaijaza tu hapo, unaijaza hapo kama hivi, unaijaza hapo mithili You are so talented person. The person is so talented, you know. Umeanza kula nguo. Sasa unatafuta canvas kama hiki, unakigundisha kwenye nguo kwa ajili ya kutafuta na ile top ya mfuko, tunasema pocket top ya kufunikia pale. Utaona kazi yake hii, alafu unaigundisha hivi kwenye kitambaa. Kisha igundisha kwenye kitambaa na kisha imenyoka kabisa, kwa sababu ile inaenda kukaa kwenye mfuko pale juu. Kisha maliza unakunja namna hii, namna hiyo.
Hali kadhalika na hii pia unafanya kama ulivyofanya hiyo nyingine, kwa sababu ni mifuko miwili tunatengeneza hapa. Kwa ukishamaliza hapa, unafanya kitu hichi hapa. Ukishamaliza hapo, kitu kinachofuata ni hichi hapa. Tuna hichi hapa kitu. Tuna kitu hapa ya Kwa hiyo unaangalia inchi 3 kwanza, unaitoa hapa inchi 3 kama hivi. Ukishaitoa inchi 3 unakata katikati hapa, alafu hapo unaweka alama na hapa pia unaweka alama. Ukishaweka alama hapa, hii unaikunja hivi, umeona? Hii pia unaikunja hivi. Baada ya kuikunja namna hii, kumbuka tunayo nyingine ambayo pia tutatoa inchi 3 hapa kama tulivyofanya ya kwanza. Ukishafika hapo unakunja pia hivyo hivyo. Kumbuka mifuko ni miwili. Ukishamaliza hapo unakuja kwenye hii hapa sasa. Hii hapa sasa, hii hapa una kwanza unaikata katikati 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 katikati. Wait, hata usipoikata katikati hii bana unaiwekea ile hii hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hii unaipiga kwa juu hapa, au ukiona itakuwa nzito sana hii unaweka pembeni, alafu hii unatafuta canvas unaigundishia hiyo hapo. Sasa tukishamaliza kukatakata, tunakuja tunashona hivi.
Kwa hiyo tunaacha sehemu ya kushonea hapa, alafu tunashona katikati kwenye mstari ule. Mstari uliokata huo ni kwa ajili ya kushona hivi. Kwa hiyo utavishona bila kuacha nafasi, bila kuacha nafasi, kwa kuzingatia katikati. Na muda huu wakati angalia huu mstari uwe ndani huko, kwa sababu tukija kutengeneza unyama huu mstari utajificha. Kwa hiyo angalia kwa makini hapo, usipotee, usipotee kabisa. Hakikisha unapita kwenye ule mstari uliochora, kwa sababu ndio unaotupa dira ya katikati ni wapi. Sio ukatengeneza vikapita pembeni, utajikuta vimekaa pembeni kabisa. Sasa ukishamaliza kufanya hiki kitu, unafunga. Unachotakiwa kukifanya, angalia hapo kwa makini. Sasa hii tutaipeleka hivi, tutaishonea hivi, sawa. Alafu unaruka moja, na hii unaishonea hii, unaruka pia nyingine, hakikisha vinalingana. Tunaruka pia nyingine, tunaruka pia nyingine, tunaruka pia nyingine hivyo. Kwa hiyo tunaruka zote kama hivyo. Ukishamaliza hicho kitu, Tunalinganisha. Sasa tunachokuja kufanya, hii pia tunaileta hivi, kisha vinalingana. Angalia kitu kinachokuja. Yes, unaona kitu kinachotengenezwa hapa. Unaweza ukapata concept kwa haraka haraka ukiwa kama fundi au ukiwa kama people namna hiyo. Sasa step inayofuata ni hii hapa, kwamba we need to put this here. We need to put this here. Kwa hiyo hii itakaa hapa, alafu kuna hii itakaa hapa. Kwa hiyo unaweza kuona unyama hapo, unyaks. Kwa hiyo twende pamoja sasa tukautengeneze huu unyama hapa.